Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, na wakati mwingine tumekutana kwenye taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na mwanadada Tanasha Donna Oketch kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story amekuja na kitu, amekuja na swali kwa mashabiki zake na wao pia wameweza kumjibu. Ameuliza swali na wao wakajibu. Tushazoea mtu labda msanii anaweza kusema kwamba ask me a question, niulizeni swali lolote na mimi nitawajibu. Lakini hapa Tanasha Donna Oketch yeye ameuliza swali mashabiki na wao pia wamemjibu. Yeye kutoka ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story kule ameweza kuposti video akijaribu kuuliza swali kwamba hivi unajuaje kama wewe upo in love? Unajuaje kama vile mimi hapa kwa kweli nimependa? Unajuaje hicho kitu kwamba sasa hivi mimi bana nimependa na hapa sina ujanja? Unajuaje? Na mashabiki wamekuja kumjibu hapa kwamba bana, kujua kwamba wewe upo in love ni pale ambapo unakuwa na, kuna mtu hapa kwanza kabisa huyu anasema kwamba kujua kwamba upo in love ni pale ambapo unakuwa na hisia na yule mtu ambaye unampenda, yani unapokuwa unatamani awe karibu yako, awe upo naye kila mahali, uwe enjoy naye maisha, hapo ndo utajua kwamba upo in love. Huyu mwingine akaja akamwambia kwamba sema you go to sleep and you wake up think about that person. Hiyo ndo pekee unaweza kujua kwamba wewe unampenda huyo mtu. Utajijuaje kama wewe unampenda yule mtu? Huyo anamwambia kwamba ni pale ambapo unaenda kulala na kuamka unamfikiria yule mtu, basi ujue upo in love na yule mtu. Mwingine akaja kumwambia kwamba when you think of him or her, it's where you realize you're in love, kwamba ndipo unapokuja kugundua kwamba upo kwenye mapenzi unampenda. Wanasema kwamba feeling attention ndo vitu pekee vinafanya ujue wewe unampenda. Tanasha anasema kwamba this message between us. Anasema kwamba just tell us who that's causing you a sleepless night. Tuambie nani ambaye anakufanya usilale usiku. Huyu anasema kwamba if you feel comfortable around him, hiyo ndo kitu pekee ambacho kufanya uonekane wewe upo in love. Huyu mwingine anasema kwamba when you start doing your eyes sawa sawa, hapo ndo utajijua upo in love. Huyu anasema kwamba emotionally connected and can't stop thinking about him or that person, basi ujue hapo umependa kweli. Hicho ndio kitakufanya uonekane upo in love au umependa mtu mwingine. Kwa hiyo Tanasha anataka kujua maana yeye labda kuna dalili ambazo zinaonyesha kwamba kuna mwamba anampenda. Sasa anataka aulize mashabiki zake, jamani, hivi utajuaje kama kwamba huyu mtu unampenda? Utajuaje kama huyu mtu umedata kwake, umezimika, umekwisha? Kwa hiyo mashabiki wanajaribu kumpa mbinu. Wanasema kwamba huyu anasema kwamba you want to speed you want to spend a lot of money, a lot of time together with him, kwamba hapo utajua kweli unampenda. Pale unapotamani kutumia muda wako na pesa zako kwa ajili ya mtu fulani, basi ujue huyo mtu unampenda. Basi kwamba when you feel compassion to the person and enjoy listening to his silly and jokes, kwamba ujue hapo unakuwa umevutiwa na huyo mtu na unampenda. Unasema kwamba when you have enough money to satisfy but your girlfriend or boyfriend, it's where unaweza ukasema umepata mwanaume ambaye unampenda na upo in love. Unasema kwamba the mashup you did. Unasema kwamba Tanasha leo lakini ili kujua kwamba unapenda au upo in love lazima kidogo uonyeshe na uwe na hisia na huyo mwanaume ambaye unampenda. Kwa hiyo Tanasha Donna Oketch huenda amepata mshikaji ambaye anampenda na anataka ushauri wenu nyie mashabiki zake. Lakini watu hawajaishia hapo tena. Tanasha akaja na swali jingine anasema kwamba what do you guys wanna see from me as we wait for This Is Me? Anasema kwamba kitu gani ambacho mnataka kuona kutoka kwangu tukiwa tunasubiria This Is Me. Tunafahamu ana EP yake anaitwa This Is Me. Anasema kwamba kitu gani ambacho mnasubiria kutoka kwangu, ambacho mnategemea kutoka kwangu tukiwa tunasubiria This Is Me. Wanasema kwamba you were to release a song every month, October passed. Wanasema kwamba stop posting more of yourself and post more on your art.
Usijiposti wewe peke yako, jitahidi kuposti mambo ya kazi zako pia. Kwa hiyo ndo watu wanachotaka kukiona kutoka kwa Tanasha Donna Oketch, wakiwa wanasubiria EP yake. Wanasema kwamba good has make more music cause I miss you. Music let us know more about you. Kwamba achia ngoma, tunataka tuone ngoma kutoka kwako Tanasha Donna Oketch. Anasema absolutely more music ndio tunataka kutoka kwako. Tukiachana mambo kwamba utajuaje kwamba nipo kwenye mapenzi, tunakwambia kwamba music. Unasema kwamba kitu gani mnataka kuona kutoka kwangu? Akasema kwamba makeup tutorial, tunataka makeup tutorial, maana wewe ni fundi wa mambo ya makeup. Unasema kwamba what do you guys wanna see? Huyu anamwambia kwamba YouTube Verog, more about your music, your lifestyle and good virology. Sijui ndo manini hayo, sijaelewa. Wanasema kwamba sooner baby girl your music, we want more, ndo kitu pekee ambacho tunahitaji kwa sasa. Huyu anasema kama more music ndo tunahitaji. Huyu anasema kwamba do live music session of your current playlist, ndo kitu ambacho tunataka tuone kutoka kwako. Huyu anasema kwamba more of your more, more of your more your success, your more your music blessings wins and more energies. Anasema sing for me your best party in karma. Wewe uko vizuri sana. Anasema kwamba concerts, well, we want to see concert from you Tanasha Donna Oketch. Ndio vitu pekee tunavitaka kutoka kwako, mengine hatuna shida nayo, ila hivyo tu ndio tunataka. Kwa hiyo Tanasha Donna Oketch kaja na hizo mambo. Kitu cha kwanza ilikuwa ni hizo, anauliza kwamba utajuaje kama upo in love, kwamba utajuaje kama sivi wewe tayari umeshapenda, na mashabiki wakawa wamemjibu, lakini pia akaja akauliza kwamba mnataka kuona kitu gani kutoka kwangu, na yeye pia hicho pia wamemjibu watu. Na mambo yamekuwa ni burudani kabisa. Sijui wewe una maoni gani kuhusiana na hizo? Unaweza kuweka comment yako na sisi tutapita, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii ya Tugeza Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi kila siku tunapita nazo. Unagusa maandishi yaliyoandikwa subscribe, baadaye itatokea alama ya kengele, unaigusa mara moja pale. Maana yake unakuwa umeturn on notification. Kwa sisi tunapokupostia kila siku unakuwa ni mtu wa kwanza kupata taarifa hizi kwa wakati. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Mimi naitwa Kerry na kazi yangu mimi ni kukusogezea update zote za mastaa wetu wa Tanzania na nje ya Tanzania kila kukicha. Usisahau kulike na comment kwa updates nyingi zaidi. Tukutane baadaye tena endapo Mola akijalia, kwa sababu yeye ndo anayejua maisha yetu ya baadaye. Ciao, see you when you see me.